Mimi nilikuwa na ushauri kwanza, kabla hatujapendekeza aina gani ya chakula, kuna makundi mawili yamezungumzwa hapo.
Ndio.
Kwanza kuna wanafunzi wale wa kawaida, lakini kuna wanafunzi wa kambi.
Sawa.
Lakini nilikuwa najiuliza swali moja, kuna kipindi tuliambiwa makambi hayapo.
Sawa.
Sasa tunapozungumzia swala la kambi, yaani limekujaje mpaka limetupelekea kwenye hatua hiyo ambayo tumefika? Kwa hiyo nilichotaka niseme ni kwamba tutakapokuwa kwenye mjadala wa kujua ni aina gani ya chakula, tunatakiwa tujue kwanza.
Ndio.
Kuna wale, kwa mfano mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Isangula, kata ya Kimampingi.
Ndio.
Wanafunzi wangu ni wavuvi. Kwa hiyo kama ni chakula, maanake nazungumzia ni kwa sisi pale ni mlo mmoja tu wa mchana.
Mmoja.
Kwa hiyo sasa tukijadili kwa pamoja hapa, inawezekana tumetofautiana, wengine wanazungumzia chakula ambacho maanake wanafunzi wako pale kama kambi, na wengine kuna wanafunzi ambao wanaenda na kurudi.
Ya, mimi
Kwa hiyo labda tungeliweka sawa kwanza hilo, alafu ingie kwenye mjadala.
mwalimu nilitaka kwanza, uko sahihi kabisa. Ila mimi nilitaka tukubaliane ni chakula kipi, alafu the next stage ndio tunakuja sasa hiyo quantity na amount.
Asante mheshimiwa.
Bana.
Labda kwa uzoefu wangu kwenye kata yangu, lakini na mazingira mengine, kwa sababu sisi walimu wakuu tunawasiliana, sehemu nyingi chakula ambacho kinatumika zaidi ni kande, kwa maana kwamba mchanganyiko wa mahindi na maharage, kutokana na kwanza urahisi wa maandalizi yake, lakini pia tunaamini kile chakula kwa sababu ukichanganya maharage na mahindi kuna nutrients mbalimbali mle. Kwa hiyo nafikiri kande
No, mwalimu yuko sahihi, yuko sahihi. Maharage ni protein, atapata carbohydrate kwenye mahindi. Yeah.
chakula kiwe ni kande.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unazungumza ni mahindi na maharage. Asante.
Cosmas Nzoa ni mkuu wa sekondari ya Ndugu, lakini pia ni diwani mstaafu.
Ndio. Sawa. Hongera sana. Mheshimiwa sana.
Kwa hiyo nayajua haya chakula vizuri.
Sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ndio.
kwanza tunakushukuru sana kwa ajili ya jambo hili kulileta mezani ili sisi ndio wadau na wasimamizi wa taasisi. Jambo hili ni jema sana, na niombe wakuu wa shule tusitoke hapa tumetofautiana fikra, lakini tunataka kujenga mkoa wetu ili tuwe namba moja katika matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia masuala ya chakula, kwanza tunatofautiana na mazingira. Mazingira yetu yako tofauti, kuna mjini na vijijini. Mimi nilikuwa napendekeza kwamba chakula cha kutolewa shuleni, moja ni wazazi wenyewe sehemu husika wanataka ni chakula cha aina gani kitolewe, la kwanza. Na sisi tunaweza tukaamua hapa, lakini kamati ndio aha, kule tunakotoka tuna watoto wana wazazi wao, tunawaita kama kamati, tunajadili, alafu wana wawakilishi wao, lakini na madiwani wanakuwepo na watendaji wanakuwepo ambao sijaona hapa, hawapo leo, wanakuwepo kwenye shule husika, kwenye kikao ambacho unatoa barua kualika.
Wazazi wako hapa. Nasema wazazi tuko wako hapa.
Tukishakaa wanapanga mipango na wanajadili na kamati inakuwepo. Wanaopokea fedha ni wazazi, wanaopokea chakula ni wazazi. Sisi tunaendelea kufundisha na wanapanga ni chakula gani kitolewe. Lakini chakula ambacho tunakiona sasa, kwa mfano mimi shule yangu ni mojawapo inayotoa chakula na kwa wanafunzi wote, lakini pia na wale wanaolala kambi. Sasa tunakubalianaje? Kwa mfano mimi wamekubaliana mchele, yani mchele, yani debe moja na nusu debe kwa mwanafunzi mchele, lakini wamekubaliana kwa wiki tule mboga za majani. Hizo wamekubaliana wao wenyewe na wazazi wanakuwepo, tumelima pale na wanakuja tunasaidiana, ndio
Mmelima pale. Very good. Ndio hoja niliiraise.
wanakuja pale na wanasimamia. Lakini cha pili, kuna bajeti nzima ya uendeshaji wa chakula, kusaga kila kitu, wanapiga kwa mwaka mzima.
Katika wilaya zenu mnakwendaje kwa hiyo framework? Mtoe mwongozo ambao utakwenda kwenye shule zote za wilayani kwenu. Mwalimu atakayekwenda kinyume na hicho, huyo maana yake amesaliti kikao hiki. Mwalimu wewe, tutakwenda pazuri, watoto watakwenda, wazazi hawatapata mzigo, umenielewa? Na hii habari ya kuja kuniambia oh, wazazi ndio waliamua, sitaki kusikia hiyo.
I know these things. Bodi nyingi za shule, bodi nyingi za shule, sisemi zote, huwa zinapitisha maazimio kwa interest za walimu wale waliowaambia. Na ndio maana kwenye ile barua ulikuta kuna posho mpaka ya nani wajumbe wa bodi. Na vijua vitu, I know these things. Mimi nilikwenda kwenye shule moja, mwenyekiti wa bodi akaanza kuongea, utafikiria yeye yuko kwenye extreme powers. Nikamwambia wewe nenda kaangalia ile barua yako alisaini nani? Shangalia barua yako amesaini nani, alafu kae ujitafakari. Kwa hiyo wajumbe wa bodi ndio maana niliwaita, kama wakuja hapo wenye viti, it's up to them, sisi tumeamua. Kwa hiyo hizo figures tumesema 150,000, si ndio?
Kwa siku itakuwa mtoto anatumia shilingi 778.
Maana kwa siku mtoto anatumia karibu shilingi 700. Kwa hiyo hapo sasa mtapiga hesabu chakula wale shule ambazo zinakula mchana na jioni, sio umeelewa? Utapiga hesabu kwa hizo rates kujua shule ambayo inakula asubuhi saa 6 na jioni, kuna shule inakula mlo mmoja, sio tumeelewana? Kwa hiyo hivi viwango vitapungua kwa hizi hesabu. Tukae at the same wavelength of understanding. Sawa jamani? Ya, nilikuwa nimesahau kulisema. Wabunge washirikishwe ili kusudi wao watatusaidia maamuzi ya kuyafanya. Wananchi wakiwa na malalamiko yao yanaenda kwa wabunge, wabunge watatusaidia na wao kueleza wananchi wao, wapiga kura wao, hiki kiko hivi kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Tunakaa wote at the same wavelength. Sitaki kusikia eti mbunge mkuu wa wilaya ameenda amesema hivi, alafu mbunge anakwenda anasema hivi. Hapana. Ndio maana tunaitana ili kusudi kuwekana sawa. Wote wanajenga nyumba moja, tunajenga nyumba moja. Na nakumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais Kikwete alisema wote tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombanie fito? Sawa jamani? Asanteni sana.